Mwaka juzi tuliweza kuhakikisha tumerudisha katika watoto 200 ambao walikuwa wametoweka shuleni, tuliweza kurudisha watoto 140. Na kwa takwimu za sasa hivi bado sijazipata vizuri, lakini nataka kusema jitihada kubwa zimeonekana na elimu imeendelea kutolewa na hasa ujenzi wa shule. Nataka nikwambie 2021 wilaya ya Kongwa tulikuwa tuna shule za sekondari 26 tu, lakini ndani ya miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejenga shule 13 mpya. Kwa hiyo tatizo la mwaka 2021 sio tatizo la sasa hivi. Shule 13 mpya zimesaidia kupunguza umbali na kufanya watoto wa kike kutembea umbali mfupi na hivyo kupunguza ile dropout, kwa sababu dropout, huu mdondoko, sehemu kubwa ni umbali ndio unasababisha. Lakini amejenga shule za msingi nne ndani ya miaka 4. Kwa hiyo tunaona ufumbuzi ni mkubwa, ingawa bado tatizo lipo, lakini linaendelea kutatuliwa mwaka hadi mwaka, na tumeendelea kutoa elimu na kutumia pia sheria kuhakikisha wale wazazi wazembe wanawaozesha watoto wao mapema, tunachukua sheria tunawapeleka mahakamani na watoto wanarudishwa shuleni. Mwaka juzi tumeenda kumtoa mtoto kwa mume wake Mtwara. Hivi ninavyoongea na wewe yuko shuleni anaendelea na masomo. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa, lakini tunasaidiana sana kuhakikisha tunaondoa matatizo haya. Tatizo limepungua, lakini bado lipo. Hatuwezi kusema limekwisha, lakini limepungua kwa namna nyingi. Namna ya kwanza ni kama hivyo, shule zimeongezeka, zimekuwa za kutosha angalau, lakini namna nyingine tumepata taasisi ambazo zinasaidia. Kwa mfano Msichana Initiative, wanawake wasichana wengi wanapata vishawishi kwa sababu ya hali ya umaskini na kutokuwa na fedha na mahitaji muhimu, lakini taasisi kama Msichana Initiative na taasisi zingine zimekuwa zikisaidia ile mahitaji muhimu kabisa ya msichana ambayo yangeweza kumfanya aingie kwenye vishawishi. Kwa hiyo limepungua, lakini bado tunapambana. Lakini kingine kilichosababisha kupunguza tatizo, tumechukua sheria, tumefuatilia kuwapeleka mahakamani wale wote ambao wamehusika kwenye kuwapa ujauzito watoto wanafunzi, na kwa sehemu kubwa imetoa fundisho na wengi wameogopa sasa, ingawaje tatizo bado lipo na linaendelea. Lakini changamoto kubwa tunayoipata ni ushirikiano wa wazazi. Tatizo linapotokea, wazazi wanashirikiana waliofanya vitendo hivyo kuficha ukweli, na wakati mwingine sasa serikali inakuwa ngumu kuchukua hatua kwa wale watu ambao wamefanya mambo ya namna hiyo.